32. 6:32. Mungu anaongea nini kuhusu huyu mwanaume? Ili twende tukashuhudie. Inasemaje?
Mithali 6:32 inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Mungu atusamehe.
Amen.
Anasema nini baba? Mtu anayezini na mwanamke, huyo mtu hana akili kabisa. Wewe baba, kama uko hapa, kawe ni mzinzi. Baba, unaweza ukaja hapa na mimi nakupenda sana katika Yesu Kristo. Sikupendi kwa sababu ya Mungu, nakupenda katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu nataka mfano. Huyu si ndio mtu, wewe si mtu. Soma ile verse baba.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Maana hivi wewe uko mrefu na urefu wako na nguvu zako, ukizini na mwanamke, ile akili ya Mungu alikuumba. Sema Mungu alipoumba aliumbaka mwanaume. Mungu aliumbaka mwanaume. Alipomuumba mwanaume akasema hivi, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu alipoumba mwanaume akachukua akili ya Mungu akaweka mwanaume kichwani. Sasa yule mwanaume ana nusu ya kimungu. Ndio maana msikia anasema hivi, kichwa cha mwanaume ni Kristo. Yeye ana akili ya kimungu. Sasa unapozini na mwanamke unatenda dhambi, ile akili inapungua, unakuwa hauna akili tena, wanasema kabisa. Nenda sasa. Hivi nilikuwa nafanya mfano kwa huyu, lakini nilikuwa nafanya mfano kwa nani? Ili wewe mwanaume ulio hapo uone naongea kitu kenye kiko vizuri. Usio unazini, umeoa, haujaoa, usizini na mtu mwingine. Ukioa umeoa, sawa? Kaa na mke wako akawe kafupi, kawe kembamba, akana umbile kako kale kale. Sawa? Usizini. Wewe kijana haujaoa, usiende na zini. Wewe ni mtu. Watakuvunjia heshima. Chini nasema kikandeleko sakaishi. Kanasema hivi.
Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake,
Maana unafanya jambo la kuangamiza nini? Nafsi yako. Twende.
atapata jeraha na kuvunjiwa heshima,
Utapata jeraha, watakuvunjia heshima wewe mtu, wewe baba, wewe kijana. Sawa? Msio mnaenda mnafanya nini? Msio mnaenda mnazini. Twende.
wala fedheha yake haitafutika.
Maana wewe mbele za Mungu fedha yako haitafutika. Mnasikia waimbaji, mnataka mnadanganya watoto wa watu. Takuoa, utaoa wangapi? Huyu anasema nitaoa na fulani, huyu nitaoa. Kumbe wewe mtu mmoja unajua unatongoza wanawake wangapi? Watatu, wanne, utaoa wangapi? Haujakuwa na nyumba ya kulalisha mtu, utaoa. Haujakuwa na kitanda, mnalala watatu kwenye kitanda, unaenda unatongoza. Utamlalisha wapi? Wewe tafuta kwanza hela, uwe na chumba chako, weka kitanda, fanya kazi, weka mtoto wa kike. Mlishe, muogeshe, mnyweshe, au sawa. Hiyo ndio kweli. Mwimbaji anayeimba mbele afanye kutongoza mwanamke, aenda tongoza, anaambia mwenyekiti, anaambia mchungaji, mchungaji nataka tafuta mchumba. Huyo ndio kijana aliyokoka. Hapana wengine vijana wa kulewalewa tu. Unaona anapiga muziki kule barabarani, amesimama kwenye baa anaongea. Haviko. Wa vijana mnanisikia? Mnanisikia nyinyi wageni niliwaona nyinyi mko hapa. Leo Mungu aliwaleta wafungue akili zenu. Wewe kijana mmoja una huruma, ushazaa nje mara tatu na mtoto mtatu, wenyewe hujulikani, mtoto wa tumbo lako mpaka unateseka. Hauna akili ya kumtesa yule mtoto. Wewe mama yako angekutesa ungeikubali. Sisemi wewe, nasema kwa mfano wako wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe na huruma juu ya watoto wa baba. Baba wanakaa wana watoto nje. Wale watoto nje wanateseka, wanakula vibaya, wanalia. Mtoto alizaliwa akakataliwa, huku anateseka, mama anaweza Ni mbegu yako. Baba, kweli hamna huruma. Kweli Mungu awahurumie. Tena Mungu atawapiga, mtatandikwa, mtaona. Haiwezekani. Wewe angalia, wewe ushawaona wadada wangapi ama bakaka wangapi wenyewe wanahangaika barabarani, si unawajua? Anakuambia mama alinizaa na akanikataa, na hivi sisomi, nateseka tu. Na anaenda huko anakutana mwingine anamdanganya. Utakulaje? Njoo ulale na mimi. Nini? Anamwonyesha naye mimba, anaacha kumtupa na kale katoto. Maana kama huyo mtoto anahangaika na katoto amezaa na anahangaika. Kweli dhambi itafutika mbele za Mungu. Na hiyo ni kosa ya wanaume, wa vijana na wanaume. Mwanaume baba mzima na mke wake, lakini anaanza angalia mdogo mdogo, mtoto mdogo mdogo. Wewe anaanza ni kuroga, mbona anaangalia mtoto kwa sababu mtoto wako? Mungu atusaidie. Hivi mnanichukia? Si mimi naye sema mimi ni yeko na kusaidia wewe. Hausikii kama dhambi zako haitafutika. Jeraha haitapona. Wewe mtu naye uzima, wewe ni mtu. Una mfano wa kimungu. Mwanamke ni ubavu wako. Heshimisha huduma. Kuanzia sasa hivi kama ushakazini, nenda muone mchungaji tu dhambi ya uzinzi, baki vizuri, futikali hiyo dhambi, tembea na nani. Kabla sianza kwingine vitu, nitaongea maneno matatu. Neno la kwanza, kama ulitembea na mtu aliyelaaniwa, ukafanya uzinzi naye, unabeba ile laana. Ile damu ilichanga na ule mtu, ndio laana unatembea nao leo. Ndio unagusa kukichwa kiendelee. Juliani ukatembea na mtoto kwao wanalaana. Sasa na wewe laana unabeba. Kama wale watatu na mwanamke ni hivyo, ukatembea na kijana kwao wanalaana, zile laana unazo, ndio maana hamuolewi. Unazidi kuzalia nyumbani. Mtoto wa miaka 15, wa miaka 18, ushajua wanaume. Unamwona ni dada, kumbe ni dada mama. Tangu bikira ushaishi. Hivi kweli mna akili? Asema wewe dada ni dada mama. Dada, ukisikia dada mwanamwali hajawahi onana na mwanaume. Hiyo ndio anaitwa dada. Hakuna kila mtu anamwambia dada. Uite dada kama ni bikira. Kama haiko bikira ni dada mama. Dada mama njoo. Hey, ndio maana nyinyi watoto wadogo kama watoto wadogo wanasoma shule miaka 12, lindeni ubikira. Nimesema kwa sababu mko humu, sitawapata tena. Mimi ni kiongozi wa watoto wa kike. Linda ubikira wako, wakuwe ubikira wako. Ukiwa mtoto wa miaka 15, 12, haujawahi maana ulinda hicho kitu mpaka siku ataleta mahali kwenu bakupeleke kwako. Hiyo ndio mafunzo ya kufunza wale watoto wa miaka 12, 13, 15 kabla hawajaenda shule. Mtoto anaharibikia shule. Iweke kichwani. Ukisoma neno la Mungu 22 Kumbukumbu la Torati mstari wa 13 unashuka. Mwisraeli walikuwa wakitenda tu na wanakupima huko bikira, wanakuwa kwa mawe. Wanapima mwanamke hana bikira, wewe ni binti wa kwenu, hauko bikira, wanakuua kwa mawe. Hiki ninachokuambia ni kweli. Mtoto wa kike mwenye hajaharibika, pambania huo ubikira Mungu alikupa mpaka kieleweke, mpaka siku utaolewa. Usione unabeba mikosi ya wanaume, mwanaume alienda kalala na mwanamke, kisha tena akaja tena akakuletea mikosi. Pumbavu nyinyi, hamna akili. Mimi situkani wazuri, natukana wale wale nawajua huko ndani. Mbona nasikia hasira? Nasikia hasira. Uko mpumbavu, kunaharibisha maisha yako. Ndio maana maisha yako hayaendelei. Unagusa kwa ile kiendi. Wewe si mtu wa kutaka wa kupendwa na watu, una malaana za wanawake wengi, una malaana za wanaume wengi. Mungu akusaidie ndio ukatubu ili Mungu akukubali. Amen. Hivi kweli mnanichukia mimi? Wewe unaponichukia maana yake hutaponaka. Maana utakaa hivyo kwa mpumbavu, lakini ukipenda utakuwa mpumbavu, utakuwa mzuri kwa sababu utakuwa umetubu. Nimekuletea neno la kukuondoa kwenye shida. Mungu atubariki. Acha nikushuhudie kidogo. Nimeongea, nimesikia hili neno, nilikuwa na ningeenda nalo, ingekuwa mzigo. Sababu ni Mungu anasaidia watu. Mimi naongea hata mbingu zikisema hivi, nasema vile mbingu zimeongea. Na hapa niliongea kimungu.